Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapendwa watazamaji, tunapoendelea na maswali haya muhimu kuhusiana na ruqya. Sheikh, kuna ndugu yetu ambaye ametuma swali kuhusiana na mafuta kumwagwa nje ya kibaraza chake. Alituma swali fupi mwanzo, tena naona ametuma lingine, labda tuanze na lake. Anasema, nauliza swali kutoka Likoni Mombasa, nyumba ambayo inamwagiwa mafuta juu ya kibaraza kila siku. Sheikh, ni nini na tiba yake ni nini? Ameweza kuchanganua hili swali, nimeliona sehemu. Anasema, swali langu ni kibaraza cha nyumba kinamwagiliwa mafuta kila siku, tunamwagilia maji ya Suratul Baqara na ruqya, lakini ni kama mafuta yanazidi kumwagwa. Inamaanisha nini hayo mafuta? Naomba unifafanulie.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Pengine mwenyewe hataki nyinyi mkae ndio akawa anamwagilia mafuta. Naweza kuwa ni binadamu au si kwa binadamu, wallahu alam.
Naam.
Lakini saa ingine ni mtu tu anawafanyia tu
Naam. Ufedhuli. Naam.
ndio. Si lazima iwe ni jini au ni, ijapokuwa inawezekana pia, lakini nyinyi chunguzeni, huenda ikawa ni mtu tu anawafanyia hivyo.
Naam.
Wallahu alam.
Allahu a'lam. Lakini ikiwa sio mwanadamu, basi hiyo ruqya na Baqara itaondoa biidhnillah taala.
Kabisa, kabisa kabisa.
Naam, inshallah.
Naam.
Anasema baada ya salamu ni swali, kama mzazi watoto kawaida husumbua sana. Sasa inafika point, swali limeingia likapotea. Naam, anasema imefika point hadi mzazi kutamka laana, kisha baadaye kujutia kwa nini ametamka maneno kama hiyo au maneno kama hayo, na kumuomba msamaha na kuomba msamaha kwa Allah na kuombea watoto wake hayo matamshi ya laana Allah awaepushe nayo, na kuwaombea dua ya khairi kwa wingi. Je, laana ina madhara gani na afanyeje kuepuka kutamka laana ovyo ovyo kwa watoto wake?
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kwa laan.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Laan ni mwenye kulani lani, katika ulimi wake laana iko karibu, na ile laana huenda mpaka juu huko, ikatafuta mwenye kulaaniwa.
Naam.
Ikiwa imekosa iweza ikamrudia mwenyewe. Kwa hivyo si jambo zuri Muislamu kuwa na haraka na wingi wa kulani. Laana ni kitu kibaya, kwa sababu laana manake ni mtu kuwekwa mbali na rahma Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anarehemu wema na ovu hapa duniani. Kwa hivyo wewe huna haki ya au si vizuri kulani, hasatan mtu kulani watoto wake mwenyewe, ama ninio, ama kulani hata daba yake. Daba yake manake ni gari lake, kipando chake.
Naam. Kipando chake. Naam.
Mara gari limetoka pancha au limeharibika kitu fulani, ukaanza kulilani ile laana iweza ikaipata, kisha wewe mwenyewe ukajidhuru mwenyewe.
Naam.
Mtoto wako aweza kupata ile laana, kisha wewe mwenyewe ukawa ni mwenye kupata hasara na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Muislamu akiwa yuko na tabia kama hiyo, atakaniwa ajirekebishe, wallahu alam.
Naam.
Na kama alivyofanya ni kwa aombee watoto wake baraka na kadhalika, wallahu alam.
Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fik. Mwingine anauliza, anasema ni Baba Hafsa kutoka Area 4 Mathare. Je, mtoto wangu akimpeleka akatwe, mtoto wangu nikimpeleka akatwe chini ya kitovu, anawekewa anasema chini ya kitovu na wembe, kisha akatiliwa dawa ya majani ili kumkinga na kijicho. Je, ni sawa? Kuna wanaofanya hiyo kazi na pia wanalipwa kwa hiyo. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kama alivyofanya yeye mwenyewe kwa wajukuu zake Al-Hasan wal Hussein, ni kwa kuwaombea Mwenyezi Mungu awahifadhi kutokana na hayo Akisema uidhukuma bikalimati llahi tammati min kulli shaitani wa hamma wa min kulli ainin lamma, kisha akipuliza, kisha akiwapakiza mwili mzima.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo tutakaniwa tuifanye, wallahu alam. Na mambo mengine ni mambo ya kimila mila ambayo hayana msingi.
Naam. Naam, sahihi. Naam.
Alafu kuna hatari mtoto mdogo na vijembe na vitu kama hivyo, waweza kupata infection na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Peleka mtoto hospitali ashughulikiwe, mfanyie taawidha ambayo tumefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam, ahsan.
Anasema assalamu alaikum, anasema kuna baadhi ya watoto huzaliwa na hali za kimaumbile kama vile Down syndrome, na wako na kwa ujumla wako na shida ya kusoma, hata Qur'an wanasoma kwa upole mno. Je, anasema will ruqya help the children? Je, ruqya itaweza kuwasaidia?
Naam, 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 naam.
Naam.
Down syndrome, hyperactivity, na matatizo mengineyo ambao watoto wanakuwa nayo, ruqya pia inasaidia, na pia atake msaada wa professional ili ajue namna kumanage yule mtoto.
Naam. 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 Naam.
Na Uislamu alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia likulli da dawa fatada ibadallah, kila ugonjwa kuwa na dawa.
Naam.
Kwa hivyo tafuteni dawa waja wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Kama hukupata hapa, tafuta hapa, tafuta pale, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu atapata dawa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kutafuta dawa na ruqya maana yake nini?
Naam.
Ni ndio.
Ni dua kumwomba Allah. Naam. Na dua bila shaka itakuwa na taathira kwa hilo, na insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie thabat na subra na kuwafungulia hawa watoto akili yao na fahamu yao.
Naam, naam, naam. Naam.
Anasema swali langu la pili kwa tumuulizo lake la mwanzo, anasema ni kuwa ulisema kwenye last episode usioge bathroom, na nyumba zetu hizi za Kiswahili afanye vipi? Maana hakuna bustani ama mahali pengine. Ni Saad from Likoni, Mombasa.
Ile maji ya kuoga oge bathroom, lakini yale maji ambayo yamesoma Qur'ani, yamesomewa Qur'an, ndio usiogee nayo bathroom.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utafanya nini?
Naam.
Kama tulivyotaja ni kuwa utachukua basin kubwa, uko ndani ya room au palipopote penye stara, utakuwa ndani ya basin, ndani ya room.
Naam.
Kisha ile maji kama wewe waoga maji baridi, yale yale yanatosheleza. Ikiwa huwezi ukaoga maji baridi, ni mtu mzima na kadhalika, utayapasha moto, sio kuchemsha, kupasha moto yatoke tu baridi, alafu utaogea nayo. Kwa hivyo utaogea nayo polepole mwili mzima, uingie maji, yale maji yatoke katika ule mwili wako. Inshallah kama iko ain na hasad, Mwenyezi Mungu aioshe, aitoe. Kisha yamwagike kwenye besen. Usimwage mpaka yakamwagika kila pahali.
Naam.
Kisha yale yaliyomwagika kwenye besen utamwaga pahali ambapo watu hawakanyagi, mathalan kwenye maua, watu hawakanyagi maua, kwenye mti au sehemu nyingine yote ambayo watu hawakanyagi. Kwa hivyo ni utaoga ndani ya besen kwenye room yako au pahali penye stara.
Naam.
Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khaira, barakallahu fikum. Mwingine auliza asema, je, mtoto aliyezaliwa huweza kukingwa kivipi kutokamana na kijicho? Naam, Sheikh ashaeleza hilo. Na ni kuwa kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema, pili kumfanyia aqiqa, tatu kumsomea adhkar ambazo Mtume ametufundisha, a'udhuka au a'udhuki bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lamma, na generally kumtegemea Allah kwa sababu Allah ndio mlinzi. Na baada mtoto amezaliwa tu, hofu yetu isikuwe ni kijicho, hofu yetu iwe ni kuwa Allah yuko ndiye amemleta na ndiye atakayemhifadhi, na sisi tunafanya yale ambayo tumefunzwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mwingine asema assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asema mimi ni mgonjwa, Allah akupatia shifa ya haraka. Nimekuwa nikijisomea ruqya mimi mwenyewe, lakini ikawa ni hivyo hivyo. Jirani yangu akaniletea sheikh wa kunisomea ruqya, akaja akanisomea siku moja na akaniletea madawa ya kufukiza na kunywa, lakini yanitia vibaya sana, yanitia dhiki sana sana. Yani anachukua ile harufu, anasema sasa hii itakuwa ni dalili ya nini?
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Naam,
Ikiwa ni madawa ya kisawasawa, hakuna shida, na yule mtu wa kisawasawa ambaye anasoma tu Qur'ani hakuna shida, na sio kuwa dawa yote itakuwa ni tamu. Kuna dawa nyingine kastul hind nini, ni uchungu.
itakuwa ni chungu. Naam.
Hata sindano pia ni uchungu, yauma, yaumiza, lakini utasubiri ile Maumivu ya kutiwa ile sindano na maumivu pengine ya dakika 10, robo saa, nusu saa, kwa sababu ya yale manufaa ambayo ni makubwa. Kwa hivyo dawa maadamu yule mtu ambaye anasoma Qur'an ni ruqya kisawasawa, na ile madawa pia ni madawa kisawasawa. Si dawa zote ni tamu ama ina harufu nzuri. Kuna dawa nyingine ni uchungu, na dawa nyingine mtu harufu yake haipendi na kadhalika. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khaira, barakallahu fik. Asema assalamu alaikum, najipata niko na mawazo na sielewi ni stress ya nini, especially ikifika jioni inazidi sana. Anasema naona kifo inaniandama. Ni nini naweza fanya? Please advice.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Anahitaji ushauri wa mjuzi, counseling psychologist au vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Huenda kuwa kuna kitu nyuma huko kilitendeka na kilitendeka wakati ule, sasa ina flashback katika subconscious yake.
Naam. Sahih. Naam.
Kwa hivyo anahitaji mtu ambaye atamsaidia arudi reverse, identify ile shida.
Naam. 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 Naam.
Hiyo ni sehemu moja, na sehemu nyingine, ala bidhikrillahi tatmainna alqulub.
Soma Quran. Tatmainna alqulub.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala bidhikrillahi tatmainna alqulub, mujue na mutambue katika kumtaja Mwenyezi Mungu utapata utulivu wa moyo.
Sahih. Naam.
Kwa hivyo, na kuna dua mtu akisikia dhiki, dua ya anxiety katika Hisni Muslim yaenda la Rabbul Arshil Azim, la ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim, Allahumma inni abduka ibn abdika ibn amatika nasin biyad.
Naam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil karim. Naam, sahih. Naam. Nasiyati biyadik madin fi hukm mpaka mwisho.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kuna dua katika Hisni Muslim, labda mlango wa 37 au so, dua for anxiety, dua al-kurb na kadhalika. Kithirisha au soma kwa wingi, na pia muawadhatain, na katika alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, utarepeat mpaka utasikia umeburudika. Almuhim, na suggest mambo mawili. Jambo la kwanza zile adhkar na zile dua ambazo za mtu akiwa anasikia anxiety au panic attack.
Naam.
Na jambo lingine tafuta ushauri.
Naam.
Hata Family Resource Center alhamdulillah tuko na ama counselors ambao aweza akasaidika ikiwa yuko Nairobi.
Washauri. Naam.
Wallahu a'lam.
Jazakallah khaira, barakallahu fik. Naam. Bila shaka alivyoeleza Sheikh, mimi najua hivi karibuni kuna mtu alikuwa na haya matatizo.
Naam.
Alikuwa na wasiwasi mwingi, alikuwa na hofu, in fact alikuwa anaona kuwa mauti ya mwandama, akaaga marafiki zake, akapigia simu kila mmoja anasema tafadhali mnisamee, akahusia watoto wake watakaa pamoja na nani. Lakini kulikuwa katika mambo aliyochangia, kuna mambo yalitokea, decisions ambazo alikuwa amechukua pale mbeleni, alikuwa anaona kuwa it was not the right decision ambazo alichukua. Sasa ilikuwa ikimsumbua kidogo, ile stress ikazidi mpaka akawa anaona mauti. Na alhamdulillah alisomewa Quran kwa muda, alifanyiwa ruqya na sasa amepona na anaendelea na maisha yake vyema kabisa.
Naam. Alhamdulillah.
Kwa hivyo alivyoeleza Sheikh, kuzungumza na washauri wakakueleza namna ya kumanage ile stress, alafu pia kufanyiwa ruqya na kusomewa Quran, ama wewe mwenyewe kujisomea Quran. Na mauti, mtu anapoogopa mauti haifai kumfanya yeye akose ladha ya maisha yake. In fact unafaa kuwa na ladha ya maisha, kwa sababu mtu anakuwa na maandalizi, anakuwa na adhkar, anaswali, na ile inapatia mtu peace of heart and mind. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondolea tatizo hilo ambalo kwamba wapitia. Tukirudi katika maswali, Sheikh anauliza na kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza, ikiwa unaota ukifanya tendo la ndoa na mtu pia wakati mwingine unaota ukiwa na mimba au ushazaa, hii huwa ni nini? Sheikh?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Inaweza kuwa ni kutokana na shetani, naweza kuwa ni ishara.
Naam. Naam.
Na ishara inaweza kuwa ni ya khairi, inaweza kuwa si ya khairi, na kadhalika.
Naam.
Almuhim ni kuwa amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni shari Mwenyezi Mungu amwepushe nayo.
Naam. Naam.
Wallahu a'lam.
Najua Sheikh, wakati mwingine mtu akiwa na mawazo, labda mtu ni kijana wa kiume au wa kike, ana mawazo wa kutaka kuoa ama kuolewa, anapoona watoto wa jirani wa dada zake anawatamani, Hayo mawazo ambayo huwa nayo akiwa conscious, je, zinaweza kuwa zikireflect back wakati ambako katika usingizi?
Ndio. Taban.
Naam.
Taban. Na saa nyingine pia mtu sana kuangalia mtandao, na mtandao ni silah dhu haddain, ni double sword, double edged sword.
Naam. Naam. Naam.
Waweza ukatumia kwa njia nzuri, waweza kutumia kwa njia ambayo ina madhara. Kuna watu wengine TikTok mfano anatumia kwa documentary na vitu kama, na wengine ni ngoma tu, watu wacheza ngoma na vitu kama hivyo.
Naam.
Mtu wanawake sio kwa wamevaa, hata hakuvaa kisawasawa na vitu kama hivyo.
Naam.
Sasa fikra zake ni hizo tu.
Naam.
Of course akilala ataota mambo hayo.
Naam.
Jamaa moja toa mfano kwa mtu amelala baada dhuhur, alikuwa asikia njaa akiwaza kuku na chips, kisha alipopata usingizi hivi akaota chips na kuku na chips.
Naam. Ana enjoy.
Mwenzake kuja kumwamsha, wewe kwani ukaniamsha?
Naam.
Umenikatizia bwana, nilikuwa nikila kuku na chips.
Alikuwa ana enjoy lunch yake.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lilikuwa katika subconscious, alipolala likaja.
Naam. Naam. Sahihi.
Wallahu a'lam.
Naam, shukran. Mgeni anauliza, assalamu alaikum, kusikiza ruqya kupitia CD ni sawa kama kusomewa, na wakati wa kusikiliza ni sharti utulie hapo hapo mpaka CD itakapokama? Naam, hii la kuhusu CD mashekh walijibu, walisema wakati mwingine ina taathira, inasaidia, na mzuri mtu akiwa makini asikize, lakini bora zaidi ni ile ambayo inasomwa moja kwa moja, ima wewe kujisomea au mtu mwingine kukusomea. Asema asalamu alaikum, ni Juma kutoka Taveta. Je, utaongea bafuni, yani utaogea bafuni au nje? Naam, Sheikh ashatueleza ukiwa wewe waoga na maji ya ruqya, Sheikh ameeleza namna ya kuoga. Inshallah taala kesho usiku saa 4 usiku ukipata nafasi unaweza ukarudia kipindi, au hata kwa YouTube utaweza kuipata na kupata procedure. Anasema asalamu alaikum, mimi Yahya kutoka Embakasi. Naota sana nikiwa na uwawa au ikiwa naua malaika kwa ndoto. Anasema mimi huota sana nikiwa nauliwa, nafikiri anamaanisha nauliwa na malaika kwenye ndoto.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ya kwanza iza kuwa ni hivyo.
Naam.
Unajua siku hizi watu wacheza computer games nini ya kuua tu.
Naam. Naam.
Watu yuko na bunduki ya ua huko na yeye anafuatwa na vitu kama hivyo. Iza kuwa ni hiyo. Na nyingine ikiwa kuna uovu au muovu yote ambaye anakuandama, muombe Mwenyezi Mungu akuhifadhi na utoe sadaka. Wallahu a'lam. Sadaka tarudul bala. Sadaka na naam.
Bila shaka. Naam. Asema asalamu alaikum, ni Ummu Shami kutoka Likoni. Anasema kuna tetesi kwamba ukilala ukibadilisha nguo nje ndani jini hakufuatilii, ni kweli? Naam.
Kuvaa nguo ndani nje ni wakati wa salatu al-istisqa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo katika wakati wa istisqa, kwa swala ya kuomba mvua, Mwenyezi Mungu abadilishe hali ya ukame, alete mvua ya khairi na baraka na manufaa na manufaa na, lakini sio kwa jini ataogopa ukibadilisha nguo nje ndani na kadhalika.
Naam. Sawa sawa.
Jini Mwenyezi Mungu anakuhifadhi ukisoma adhkar, na tumetaja Ayatul Kursi, kul Allahu ahad, kul huwallahu nas, wakati wa kulala kisha ufanye naf na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Wallahu a'lam.
Jazakallah khairan Sheikh, tujibu maswali machache ambayo yako nje ya mada kidogo.
Naam.
Asema niko nje ya mada, naomba kujua wakati maalum wa kuswali kablia ya Fajr. Huku kwetu adhana ya Fajr ni saa 10 dakika 55, 5 minutes to 5. Anasema ni lazima nisubiri huo wakati ama naweza kuswali kablia ya Fajr wakati wowote kuanzia 4:30 am?
No, mpaka adhani ya pili iadhiniwe ndio wakati umeingia.
Naam. Naam.
Na kama msikiti uko karibu, swali nyumbani kisha uende msikitini.
Naam. Naam.
Ikiwa msikiti uko mbali, ukiswali nyumbani utakosa ile takbiratul ihram, basi nenda kaswalia msikitini.
Naam.
Lakini kabla ya fajr ina fadhila na thawabu nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifu kwa khaira dunya wa ma fihi, ni bora kushinda dunia na viliomo ndani yake.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo utaangalia ni case by case.
Naam. Naam.
Ikiwa uko karibu na msikitini swali nyumbani, lakini baada ya adhan.
Naam.
Yaani baada ya muda wa alfajiri kuingia.
Kuingia ndio
Naam. Kwa hivyo ikiwa hiyo 4:55 ndio wakati wa alfajiri inaingia hapo kwake, basi hapo ndio wakati wa kuswali hizo raka.
inaingia, ndio asali kablia kisha ndio aende msikitini.
Naam. Naam.
Ikiwa akiswali nyumbani atachelewa msikitini, atangulia ataiswalia msikitini.
Naam. Aswali msikitini. Naam, jazakallah khairan. Mwingine anauliza pia anasema kutoka nyumbani mwake mpaka msikitini ni 15 to 20 minutes, na wakati mwingine anasikia adhana.
Naam.
Kwa hivyo swali lake ni kweli kuwa mwanamume akiswali nyumbani swala yake haikubaliki?
Sio kuwa haikubaliki.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea vikali sana kuswali nyumbani ikiwa hakuna sababu ya kisheria ya kuswali nyumbani.
Naam. Naam.
Ikiwa kuna sababu ya kisheria, mathalan watu wanapigwa ngeta mtaani kwenu, hakuna usalama na vitu kama hivi, lakini wewe tu mwanamume uka decide kuwa wewe unataka kuswali nyumbani, la, haifai.
Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema natamani niamrishe mtu akimu kisha swalishe, mimi niende katika kila nyumba ambayo mwanaume anaswali nyumbani.
Naam.
Tena hao wanaswali, je, mtu ambaye haswali kabisa ni chomla mbali nyumba zao?
Naam. Aswali. Naam.
Kuonesha kuwa ni maneno makali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu hafai kuswali nyumbani mwanamume bila sababu ya kisheria.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khairan. Mwingine anauliza anasema assalamu alaikum Sheikh, nina dadangu yeye ana matatizo ya kuumwa na kichwa, lakini si kila siku but hutokea. Na pia akienda kwenye shughuli yeyote, matanga ama harusi, yeye hulia sana bila kujijua, na pia huitisha marashi. Shida ni kuwa yeye haongei hata akiulizwa kama ni jini ama ni nini.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kuumwa na kichwa iko aina tofauti tofauti, isipokuwa ni masala ya daktari, na masala ya daktari pia kuna sababu tofauti tofauti.
Naam.
Hii madaktari watasuluhisha inshallah.
Naam.
Mathalan mtu anahitaji miwani, mathalan yuko na sinus, mathalan yuko na yani kuna maradhi tofauti tofauti na trigger zake ni tofauti.
Naam. Naam.
Ni watu wengine wakiwa kuna vumbi, wengine wako na hasasia au allergy ya harufu fulani, aidha ni maua ama ile vumbi vumbi la manyasi na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo kuna triggers tofauti tofauti ambayo inasababisha kuumwa na kichwa. Kuna matibabu tofauti tofauti, kuna matibabu ya daktari, kuna matibabu ya ilaji kama hizi, ni mathalan afanyiwe hijama ya kichwa, lakini hijama ya kichwa ni very sensitive, kwa hivyo lazima mtu ambaye ni expert kufanya hijama hasatan ya kichwa na kadhalika.
Naam. Naam.
Na sehemu nyingine ni masala haya, ikiwa ni jini au kitu atakana asomewe ruqya na mtu ambaye anajua, na biidhnillahi taala kama ni jini atatoka na atakuwa mzima, wallahu taala alam. Au kitu chingine chochote kama ni sihir, kama
Naam. Naam.
ni hasad au ain au vitu kama hivyo, wallahu alam.
Naam. Jazakallah khair. Sheikh, umetaja hijama na kuna ndugu yetu hapa anasema hijama husaidia nini?
Naam, hijama bismillahir rahmanir rahim. Mwanzo hijama ni nini? Hijama ni kutoa damu chafu katika mwili.
Naam.
Imekuwa proven scientifically kuwa mtu kufanya hijama ni kitu ambacho kinaleta manufaa na siha kubwa.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothubutu katika hadithi ambayo ni sahihi, yeye alifanya hijama na akaamrisha watu wafanye hijama. Na pia kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra wal Miraj alimuhusia Mtume Nabii Ibrahim alimuhusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam auhusie umma wake wafanye hijama. Kwa hivyo hijama ni jambo ambalo ni sunna katika miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanguka kutoka katika kipando alifanya hijama, akafanya damu mfu, akafanya hijama.
Naam.
Hijama kuna siha na hijama ya maradhi. Hijama ya siha ni kwa mtu yuko na siha yake nzuri na afya na kadhalika, akataka kufanya hijama ili mwili wake uwe na siha bora zaidi, kutoa damu chafu.
Naam. Naam.
Siku hizi vyakula vingi tunakula viko na preservatives na vitu kama hivyo. Na kuna hijama ya ambayo ni ya maradhi, ya Pengine Sheikh Muhammad siku nyingine tutazungumzia kuhusu hijama.
Hijama inshallah.
Haya ndio.
Naam.
Almuhim ni jambo ambalo sema tu afanyiwe kwa mtu ambaye anajua, ni mjuzi. Sije nimeona watu wengine wamefanya hijama wamekatwa katwa maskini.
Naam. Kwa hivyo naam.
Hijama watu hawakatwi katwi na kadhalika.
Barakallahu fik. Shukran, jazakallah khairan.
Naam, wallahu a'lam.
Naam, swali lingine anauliza labda anasema mimi ni Aisha Rashid wa Kileleshwa, naomba kujua tofauti ya swala ya dhuha na swala ya ishraq. Naam, ulama wameweza kuzungumzia swala hizi mbili na kuna wale ambao wanachukulia kuwa ni swala moja. Ishraq ni mwanzo wa duha. Kwa sababu ishraq ni swala ambayo mtu anaswali, aidha mwanamke ameswali nyumbani mwake alfajiri akafanya adhkar mpaka jua kuchomoza kwa kiwango fulani, kisha akaswali raka mbili. Hiyo ndio ishraq. Na duha ni wakati ambapo kwamba asubuhi jua imeanza kuwa kali kidogo, kuanzia jua kuchomoza mpaka kabla ya salatu dhuhur ama kabla ya zawal. Kwa hivyo baadhi ya ulama kama vile Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah wanasema mtu akishaswali salatu al-ishraq, basi huo wakati wa ishraq ndio mwanzo wa duha, anakuwa tayari pia ashaswali salatu duha, unless kama Sheikh anakuongezea.
Tosha tosha, wallahu.
Naam, jazakallah khairan. Kwa hivyo dada yetu kutoka Kileleshwa, natarajia umeweza kupata jawabu na Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie tawfiq. Mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah awahifadhi kwa kutuelimisha na elimu nzuri nzuri. Naitwa Halima. Nauliza mtu anaweza kuwa na hasad ambapo majirani wanamchukia bila sababu, na katika flow ni Waislamu tupu, yeye anawapenda, ila kila akiingia hapati amani na majirani, yaweza kuwa ni hapati amani na majirani. Kwa hivyo anauliza yaweza kuwa ni hasad?
Yaweza kuwa ni hasad na yaweza kuwa pia ni sababu nyinginezo.
Naam. Naam.
Kuna watu wengine asli au wapenda kuchukia watu bila sababu na kadhalika. Almuhim ni kuwa ikiwa ni hasad ajisomee ruqya na inshallah itatoka. Na mtu atakana aishi na jirani zake kwa wema, kwa uzuri. Mtume saa salam anasema Jibril alayhi salatu wassalam hakuwacha kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhania kuwa jirani pia huenda akanirithi. Kwa hivyo jaribu kuishi na jirani kwa vizuri, ikiwa ni Muislamu au la zaidi, ikiwa si Muislamu pia ishi naye kwa vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kuishi na jirani kwa wema. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khairan. Kuna ndugu yetu mwingine anauliza kuhusiana na ukewenza.
Naam.
Anasema niko na wake wawili, lakini pahali imefikia nimeshindwa kuwahudumia, na pia ikizidi yafika wakati mke wangu wa kwanza huwa sina hamu naye tena. Na sasa ama saa zingine naweza pata nakaa kwa mke wa kwanza hata wiki nzima. Je, nifanyaje? Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lazima ufanye uadilifu na kutoweza wamaanisha nini, kifedha au kisiha au na mambo kama haya, lakini uadilifu lazima ufanye uadilifu.
Naam.
Huwezi ukakaa wiki nzima unless nyinyi hivyo ndivyo mpangilio ambavyo mumepanga kuwa wiki moja huku na wiki moja huku, lakini mathalan umepanga huku siku mbili huku siku mbili, kisha ukaegemea upande mmoja kwa wiki moja, itakuwa hujafanya uadilifu, itakuwa si sawa. Kwa hivyo pengine swala hilo lahitaji ufafanuzi zaidi, lakini almuhim ni kuwatimiza kivipi. Na pia realities pia you have to appreciate. Zamani ulikuwa kijana, sasa umezeeka.
Naam.
Zamani ukipanda ngazi haraka haraka, sasa huwezi tena kupanda ngazi kwa haraka haraka.
Naam.
Zamani ulikuwa hushiki bakora, siku hizi shika bakora. Zamani ulikuwa huvai miwani, siku hizi huvaa miwani na vitu kama hivyo. So you have to appreciate ile age is catching up. Kwa hivyo vile ilivyokuwa zamani haiwezi kuwa sasa, lakini ikiwa ninio waona kuwa ni si kawaida, basi tafuta ushauri. Wallahu a'lam.
Anasema jazakallah khair. Sasa mimi najifanyia ruqya mwenyewe kila siku alhamdulillah. Nikisoma Quran au kuleta adhkari ya asubuhi na jioni huwa kichwa changu cha songwa squeezed huku nyuma ya kichwa. Anasema nasikia nyuma kichwa inafinywa. Nifanyaje zaidi? Au nikisoma suratul Jinni mwenyewe nitadil vipi nikipandisha?
Naam, Pale ambapo unasikia kichwa kinakuuma, shika mkono usome Qur'an, usome Qur'an hapo na umwombe Mwenyezi Mungu akupatie shifa. Sio kwa mtu akisoma Suratul Jinn basi atapandisha, ni aya zozote unaweza kupandisha. Ikiwa unahofia hivyo basi mwambie mtu akusomee. Wallahu a'lam.
Jazakallah khairan. Ndugu yetu mmoja anauliza hapa, anasema alihamia nyumba mpya, kisha alipolala usiku akaota kuwa anafanya tendo la ndoa na mtu asiyemjua.
Naam.
Sasa anauliza, je, inaweza kuwa ni jini?
Yaweza kuwa ni jini, yaweza kuwa si jini, yaweza kuwa ni jambo mtu tukua akifikiria na kadhalika. Na pia natoa nasaha na kwa vile vitu ambavyo siku hizi watu wanaangalia vipindi na kadhalika, si vipindi munasib, zingine vipindi vichafu, mtu anafungua katika mobile na sengine hata hujaweka mtu ashakuwekea.
Naam. Naam. Naam.
Watu na haka. Hata jamaa alikuwa amenipigia simu akanambia umeweka picha aina gani?
Naam. Naam.
Mimi mwenyewe sijaweka sijui Facebook mwaka wa pili labda, lakini jamaa amehaka ameweka picha ya kiajabu ajabu na kadhalika.
Naam. Naam.
So watu pia wanafanyana uovu saa ingine na mambo kama hayo.
Naam.
Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khair Sheikh, barakallahu fik. Naona muda hauko nasi tena Sheikh, tayari tumepitisha muda wetu ambao tumewekewa zaidi ya masaa mawili, lakini natarajia wapenzi watazamaji, kwa namna moja au nyingine, alhamdulillah tumeweza kujifunza mengi na kujikumbusha mengi yanahusiana na mada hii muhimu, na tunamwomba tu Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka mitihani, misukosuko na dhiki ni sehemu ya maisha. Hakuna mtu ambaye atakaa hii dunia bila kupata mitihani, na sote tumepewa mitihani tofauti. Kwa hivyo yale mitihani ambayo kwamba tunapitia, ima ni wewe au ni watoto wako au ni jamaa zako wa karibu, tusikate tamaa, tusife moyo, tuweke tegemeo letu kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzidi kujifanyia dua, kusoma Qur'an na kuwa na matumaini ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea matatizo hayo, na bila shaka Allah atatimiza ahadi yake. Kwa hivyo tusife moyo, tuendelee kujifanyia ruqya, tuendelee kujifanyia dua, na insha Allah Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupatia yale ya khairi na atatuweka mbali na yale ya shari na ya kutudhuru. Kwa wale ambao hawajaoa ama hawajaolewa kwa namna moja au nyingine, unaona ni hasad au ni kijicho au ni lingine, basi tujue ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huondoa matatizo. Tusife moyo, tuendelee kufanya dua na Allah atatupatia khairi ambayo itatufaa hapa duniani na kesho akhirah. Kufikia hapo hatuna budi isipokuwa kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh Abdul Latif Abdul Karim ambaye ametoa muda wake, jazahullahu khairan, ameweza kutuelimisha na kutukumbusha mengi. Na pia nyie wapenzi watazamaji ambao mmeshiriki kwa namna moja au nyingine, Allah awajaze kila la khairi na awaondolee matatizo yenu yote na awajalie kila la khairi katika dunia na akhira. Bila kuwasahau ndugu zetu na dada zetu ambao wamefanikisha kipindi kutufikia moja kwa moja kutoka Horizon TV, jazahumullahu khairan. Kufikia hapo tunawacheni katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuwasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi.